Naam, habari mtazamaji, popote ambapo unatutizama kwa wakati huu, ni asubuhi nzuri. Tunakuletea uchambuzi wa magazeti kutokea Lumen TV tukiwa hapa Moshono. Mimi ni Beatrice Chelange, lakini siko peke yangu.
Itakuwa na hasara na farana.
Yes. Karibu sana mtazamaji, wakati huu tukuletea yale yaliyojiri katika magazeti ambayo leo tunayo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Tunaanzia wapi?
Tunaanza na gazeti la Mwananchi.
Okay.
Gazeti la Mwananchi, habari kubwa pale juu ni madudu yaibuka wakala aliyetupa parachichi dampo.
Okay.
Madudu yaibuka wakala aliyetupa parachichi dampo. Habari ya pili katika gazeti hii ni ya agizo la Majaliwa Usangu mjadala. Habari ya tatu ni talaka za pungua wanaotengana juu. Talaka za pungua wanaotengana juu. Sakata la mchungaji Kimaro, habari kubwa kabisa hii inatokea katika gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo ya tarehe 18.
Na habari hii imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti mbalimbali.
Habari imepata nafasi kweli katika magazeti hata katika mitandao ya kijamii.
Waumini wanampenda, wanamkubali kulingana na mahubiri yake na jinsi ambavyo alikuwa karibu nao, lakini uongozi mwisho wa siku ukamwambia unamsimamisha kwa kipindi cha muda fulani. Niliona kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii waumini wakiwa wanaandamana wameshikilia mabango.
Watu sio waumini, hata watu wengine tofauti na waumini wa dini ya KKKT lile dhehebu lenyewe, watu wanabishana kweli, lakini nahisi ni kawaida tu ya KKKT kwamba kunakuwa kuna likizo ya siku 60 au wanahamishwa kabisa kikazi katika mtaa wanaofanya. Kwa hivyo watu wasichukulie kwamba ni likizo au wanahamishwa au wamepewa adhabu kwamba ameondolewa kabisa, ni kawaida kabisa, watu wasichukulie hilo swala tofauti na hivyo.
Au ndio wameondolewa kabisa labda. Okay, lakini wakati huo kwenye gazeti hili la Mwananchi naona habari nyingine, anasema maandalizi ya ujio wa Lissu yashika kasi. Hizi pia ni habari ambazo zimejiri kwenye gazeti hili la Mwananchi.
Aliyeuawa mkewe baada ya kumfumania naye ahukumiwa kifo.
Okay.
Katika gazeti la Mwananchi hilo hilo.
Na moja kwa moja mimi nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele anasema timu kuchunguza matukio ya ulawiti shuleni ya undwa. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa muda wa miaka 15. Habari hizi kwa undani zaidi utazipata katika gazeti hili la Nipashe katika kurasa zake za ndani. Habari nyingine anasema mitazamo tofauti, mchungaji Kimaro likizo miezi miwili kuhamishwa. Ni habari hizi ambazo ziko katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, lakini ukurasa wake wa nyuma huku tunaangazia habari za michezo kwenye gazeti la Nipashe. Anasema Simba kazi moja tu hii leo inaivambe asiri katika mchezo wa kwanza wa kocha mkuu Oliveira kwenye ligi. Habari hii utaipata kwa undani zaidi kwenye gazeti la michezo, huku habari nyingine ikisema Nabi achimba mkwara Yanga. Nabi achimba mkwara Yanga. Basi gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa kwenye michezo utakutana na habari hizi.
Nikikamata gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa ni mradi milki za ardhi kuajiri watu 1000. Watu wengine milioni 1.6 kupata ujuzi mikoa 16. Habari nyingine ni kiwanda cha fungwa kwa kutupa parachichi jalalani. Habari ya pili tumeona pia katika gazeti la Nipashe.
Imejiri tena upande huu.
Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi bonde la Usangu.
Okay.
Na nyingine ni RC Rudini, mlikotoka si hapa si chaka la uhalifu. RC huyo ameongea hilo. Aliyeua mke kwa kisu kunyongwa naye, habari hiyo tunaona kule amehukumiwa kunyongwa.
Na matukio yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, kuhukumiana, kuchukua sheria mkononi.
Ya kunyonga.
Mwenzako amekuumiza, unajichukulia hatua mkononi, kuanza kumnyonga, kumfanyia vitendo ambavyo sivyo.
Sana naona imefika mahakamani kwa sababu aliyeua mke yeye amehukumiwa kunyongwa.
Okay.
Habari nyingine ni Hadzabe watatoga waja juu ya mgao wa tozo. Na hilo ni kabila la Wahadzabe.
Wazabe.
Na hisi wamekuja juu ya mgao wa tozo. Habari nyingine ni madaktari wakubali bima ya afya kwa wote.
Okay.
Na habari kamili katika habari ya serikali yamaliza mgogoro wa ardhi bonde la Usangu ni ukurasa wa pili.
Naam.
Habari leo katika michezo wanasema Robertino aanza ligi leo. Robertino aanza ligi leo. Singida yaipulia Azam. Nabi tuko kwenye malengo. Habari hiyo katika gazeti la habari za michezo.
Okay. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele anasema neema kubwa ardhi. Kwa chini hapa kuna vichwa vingine vidogo vidogo ambavyo vinakuelekeza habari inapatikana katika ukurasa wa ngapi, katika kurasa za ndani. Lakini habari nyingine hapa hapa yajua anasema Dr. Mpango aagiza usimamizi fedha za miradi, ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru utaipata kwa undani. Mapenzi, ulevi na utoto wagharimu walimu 11,022. Lakini pia serikali yatafuna mfupa mgumu bonde la Usangu. Hizi ni habari za mbele. Habari nyingine ikisema inasema Dimwa ataka watendaji waadilifu CCM. Habari zaidi kwa undani utapata ukifungua kurasa za ndani. Lakini habari nyingine inasema Chongolo, shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere kuwapika kifikra viongozi vijana. Okay, naona hapo wanatakiwa wafundishwe vizuri kuhusiana na uongozi, wapikwe kisawasawa. Sita mbaroni tuhuma kuiba mafuta, saruji, vyuma SGR. Ukurasa wa 8 ndipo utakuta habari hii kwa undani zaidi. Lakini na hamia upande wa nyuma kabisa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima, kwenye habari za michezo na burudani. Habari kubwa kabisa hapa anasema pata shika Simba Mbeya Sire hii leo. Huku kwingine anasema huru 11 wapenya dirisha dogo. Habari picha zikiwa zimeambatanishwa hapo. Lakini Mandonga azawadiwa gari. Habari hii nayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Aha, ni katika shindano hilo aliloshinda huko Kenya.
Ehe, japokuwa amekuwa akijimwambafai sana, ni mtu wa kujiproud, lakini imemsaidia.
Ni vizuri kwa mtu kama huyo, ukitaka kushika watu ni lazima ujitetee mwenyewe.
Anaanza kujibrandi, amejibrandi vizuri sana mpaka amepata zawadi ya gari.
Ni vizuri kwa kweli.
Ametumia kipaji chake vizuri. Habari nyingine anasema Stamina kuanza mwaka 2023 kibabe, lakini Varane matumaini kibao. Hizi ni habari za michezo na burudani, ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ni mgogoro wa miaka 15 wa ardhi wamalizika. Ni katika bonde la Usangu, ni mgogoro wa ardhi wa miaka 15 wamalizika.
Okay.
Katika habari nyingine ni idadi ya watu China imepungua kwa mara ya kwanza tangu 1991.
Okay.
Na katika habari nyingine ni Chongolo afunda vigogo vyama rafiki na CCM. Timu maalum yachunguza madai wanafunzi kufundishwa ulawiti. Hii habari toka juzi.
Yeah. Imejiri kwenye magazeti lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, na ni matukio ambayo yamekuwa yakidumu kutokea mara kwa mara.
Itakuwa ni shule za msingi au ni shule za sekondari sana sana?
Mara nyingi japokuwa wamesema wameunda timu ya uchunguzi, lakini matukio haya tumekuwa tukiyasikia mara nyingi kwenye mashule ambayo wanafunzi wako bwenini kule.
Okay.
Matukio yamekuwa yakijiri sana. Watoto wanafundishana wenyewe tabia hizi ambazo unakuta ni mbaya. Mwisho wa siku akija kuwa mtu mzima, tunaanza kutengeneza kizazi ambacho hakifai kwenye jamii.
Kwa kweli bora timu ikitengenezwa basi tunategemea matokeo mazuri huko mbele.
Kwa hiyo kabisa nimefurahia serikali kujaribu kuingilia hili kwa sababu yamekuwa ni matukio ambayo yapo sana. Yeah.
Katika habari nyingine ni Kigahe, Samia ameongeza kasi miradi ya uwekezaji. Aliyemfumania mkewe kunyongwa hadi kufa. Uongozi soko la feri waiangukia serikali. Katika habari nyingine ni Dr. Mpango kuweka jiwe la msingi mradi wa SGR leo. Hiyo ni mradi mwingine na esi umezinduliwa leo.
Okay. Okay.
Na katika michezo
Ajira zitaongezeka hapo.
katika mradi huo wa SGR.
Okay.
Na katika gazeti hili la Majira leo tarehe 18 linasema CAF yampongeza rais wa TFF Karia. Mandonga kushuka tena ulingoni Februari 25 Moshi. Tunategemea pambano lingine la Mandonga.
Yeah.
Ni Tanzania hii atakuwa Moshi, sisi tujue atakuwa na nani.
Baada ya kutokea Kenya. Okay, ninalo gazeti la Wamachinga mkononi, Wamachinga sauti ya wanyonge.
Habari kubwa ikisema Rais Samia adhamiria kuboresha uchumi wa nchi. Lakini pia habari nyingine ikisema malumbano bonde la Usangu yamalizika. Kuna vichwa vingine vidogo vidogo hapa vinaonekana katika ukurasa wa juu. Anasema Majaliwa atembelea na kukagua ranchi ya Usangu Ihefu, Madibila, Ubaruku na Kapunga. Lakini pia habari nyingine hapa anasema ameridhia hekta 74,000 kwa wananchi kuendelea na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji. Habari nyingine inasema Profesa Mkenda, serikali kuzichukulia hatua shule zinazosapoti wanafunzi kulawitiana. Habari hii imejirudia tena kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Profesa Ndalichako awataka OSHA kukuza uelewa, usalama na afya kwa walemavu, huku habari nyingine ikisema likizo ya mchungaji Kimaro wa KKKT Kijitonyama yaibua vilio pamoja na mijadala.
Huu mjadala utajibiwa.
Ya utajibiwa. Nikigeuka katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Wamachinga Sports, habari ambayo iko imepewa kipaumbele, anasema Singida Big Stars yaichapa Kagera Sugar 1-0 lit, lakini Simba FC kuungurumisha na Mbeya City kwa Mkapa hii leo. Ni habari hizi za michezo. Katika burudani anasema Nandy atambulisha lebo yake iitwayo The African Princess.
Lakini nasikia Nandy naye anaanza kusajili wanamuziki wenzake, yani wale wadogo wadogo kama inavyokuwa Wasafi au ile
Lebo zingine. Basi atakuwa amesaidia kukuza vipaji vya vijana.
Ataibua vipaji vya vijana wengine ambao wanategemea nao kuingia, lakini uwezo wanakuwa hawana.
Vijana hawana.
Yeah.
Itasaidia kwa upande wa ajira pia. Mtazamaji wa Lumen TV, tumekamilisha uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, lakini usiache kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia Lumen TV kwenye kingamuzi cha Star Times channel namba 317. Hapo utakutana na vipindi vyetu mbalimbali vizuri sana sana sana. Vile vile usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Andika Lumen TV TZ kisha gonga like pale, usiache kucomment na kushare ili na marafiki wengine nao waweze kuona habari zetu nzuri. Vile vile usiache kusubscribe Lumen Online TV katika ukurasa wetu wa YouTube. Pale utakutana na mambo yetu mengine mazuri ambayo tunaendelea kukuletea mara zote. Mimi ni Beatrice Chalange.
Ulikuwa nami pia Sara na Varana. Asante.